Wa barua. Wiki hii tunaangazia tatizo la uzagaji wa silaha pamoja na madhara yake katika mkoa wa Kagera. Nilipo hapa ni kijiji kabisa kilichopo mpakani mwa Tanzania na Burundi, kwa maana kwamba upande huu ni upande wa Burundi, upande huu ni upande wa Tanzania.
Mkoa wa Kagera upo kaskazini magharibi mwa Tanzania, na kwa upande wa nchi jirani mkoa huo unapakana nchi za Rwanda, Burundi na Uganda. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi iliyotolewa bungeni mwaka 2012 inautaja mkoa wa Kagera kuwa tatizo kubwa la uzagaji wa silaha nchini Tanzania. Mwaka 2013 Rais Jakaya Kikwete alipofanya ziara ya kikazi mkoani Kagera alibainisha kuongezeka kwa matishio ya uhalifu na kupungua kwa hali ya usalama wa raia katika mkoa huo pamoja na mkoa wa Kigoma, hali inayoathiri mfumo mzima wa ustawi wa nchi katika nyanja mbalimbali na kwa ujumla kudhoofisha nguvu na jitihada za wananchi katika kujiletea maendeleo.
Chanzo cha kuharibika kwa usalama katika nchi hii, katika eneo hili ni kuingia kwa wakimbizi. Wakimbizi wale wa 65, wa 59 walikuwa sampuli nyingine. Wakimbizi hawa wa kuanzia 93 nao ni aina nyingine. Hawa kuanzia 93 wamekuja na bunduki zao. Wako waliozisalimisha, wako waliozificha, na zimekuwa zinatumika kufanyia uhalifu. Wamekuwa wanazitumia kuua wanyama. Pori la Burigi na Kimisi ni wanyama wamekwisha, wakimbizi waliwamaliza, wameondoka. Wako walioziacha, na wengine wakati wa kutafuta wamekuwa wanawauzia watu wahalifu, wameziua wahalifu. Ndio maana mkoa huu umekuwa na silaha ndogo nyingi sana, na moja ya zoezi ambalo tulifanya ni hilo la kuondoa small arms. The proliferation of small arms kwenye eneo hili ni kubwa mno, tunataka tudili nayo kwenye exercise hii pia. Kwa hilo ni jambo ambalo tutalifanya, ni lazima tulifanye, lazima tufanikiwe, kwa sababu watu wanasumbuka sana kwa sababu hiyo. Kwa kazi hiyo, la kwanza ni ujambazi wa kutumia silaha, utekaji nyara, mauaji. Kwa nimeagiza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wakae chini watengeneze mpango wa kudili na hiyo problem, kwa sababu inahusu mikoa ya Kigoma, inahusu mkoa wa Kagera na Geita. Kwa sasa waihusishe mikoa hiyo mitatu katika zoezi hilo. Lazima tufike mahali kwamba Watanzania kwenye nchi yao watembee bila kuhitaji kusindikizwa na polisi. Tuache polisi washughulike na wahalifu, lakini polisi kusindikiza watu si kazi yao. Naamini watafanya matayarisho ya kutosha mazuri, lakini nichosema tu ni kwamba ukijijua wewe jambazi, ukijua kuna silaha, isalimishe tu mwenyewe, jisalimishe nawe isalimishe. Anajisalimisha na nafuu yake kuliko yule ambaye atakutwa msituni kajificha. Nimesema na kama majambazi wale wanaotoka wanatoka nchi zetu, nchi jirani, waondoke wenyewe warudi. Maana hatutaki baada ya hapo ukimkamata anza kusema mtu wetu anamuonea, wanafanya hivi, mwishoni kutengeneza mazingira mabaya.
Kwa miezi kadhaa sasa, mwandishi wa barua hii amekuwa akichunguza hali halisi ya tatizo la silaha haramu na madhara yake pamoja na mtazamo wa wananchi juu ya hali ya usalama katika maeneo haya.
Yaani tukio lenyewe nani ilikuwa ndo hapa hapa. Kwa hiyo wao walikuwa nani walitafuta nani walikata mgomba wakoraza njiani humu. Sasa baadaye ndo wakafunga waya upande huu na upande huu wa nani hapa nani upande wa pili. Kwa hiyo nilivyofika hapa nikaona ule mgomba nikapunguza ili kusudi niuruke nikijua kwamba labda mgomba wenyewe ndio umejiangusha njiani. Sasa baada ya hapo ndo nikakumbana na waya mwenyewe alikuwa amefungia hapa na upande huu.
Aidha, uwepo wa silaha haramu katika mkoa wa Kagera umekuwa ukihusishwa na matokeo ya kuwepo kwa migogoro na vita vya wenyewe kwa wenyewe Pamoja na kusuasua kwa hali ya usalama kwa baadhi ya nchi jirani na Tanzania. Lakini swali ni je, silaha zinaingiaje nchini? Zinamilikiwa na nani? Na udhibiti wake ukoje? Wananchi katika vijiji vya Mubayange, Omuruvyagira na Murubanga wilayani Ngara wanakiri wazi kwamba maeneo yao hayana ulinzi wa aina yoyote na ni mapitio ya silaha, kwamba silaha nyingi huingizwa katika maeneo yao kutoka nje ya nchi na watu wanaoingia nchini kufanya shughuli za vibarua pamoja na kurejea makwao nyakati za jioni.
Hapa nilipo nipo katika kijiji cha Rumandali nchini Burundi hapa. Sasa navuka hapa ninapokwenda kijiji cha Mubayange nchini Tanzania. Mtazamaji, kama unavyoona ni vigumu kutofautisha mipaka hii. Hao wananchi wa eneo hili wanatoka huku wanaingia huku, au wananchi wa huku wanatoka huku wanaingia huku. Wengine wamekuwa wakiingia na silaha. Ni vigumu kutofautisha kwa mwananchi aliyetoka huku anayekuingia huku, hama ana silaha au ana silaha. Kunakuwa kuna uwezekano wa kutambua mtu kwamba mtu anaingia huyu ana silaha au hana. Kunakuwa na uwezekano wa kumtambua.
Uwezekano kweli hawezi kumtambua, ila labda tu kama tukio likitokea usiku ndio mnaweza mkasema kwamba hawa walikuwa majambazi, walikuwa na silaha fulani ndio zimetumika katika wizi. Labda waweke vifaa vinavyoweza vikatambulisha kwamba huyu mtu akiingia ana silaha au hana silaha, inaweza ikawa bora zaidi.
Okay.
Shirikiana kama kumetokea hitilafu kama ujambazi na nchi jirani, kisha enda kwa nchi jirani, kama unataka kumfuatilia unapita kwa viongozi wahusika. Kisha pita kwa viongozi wahusika ndio wanamfuatia huyo mtu, inaenda viongozi kwa viongozi, halafu ndio mnakaa wanaanza kufanyaje, kuwajadili.
Sishirikiana na Kose wa Burundi. Tulipatikana tatizo lolote lile, kama ni mwizi amekimbilia Burundi anashika huko Burundi, kama ni mwizi kutoka Burundi amekimbilia Tanzania tunamshika, wanakuja mwenyekiti wa Burundi anakuja anamchukua.
Okay, labda kwa mfano nikiangalia hapa kuna bendera ya Burundi hapa. Na kwa mfano mtu anataka kuingia na silaha kutoka Burundi kuingia Tanzania, mnaweza mkamtambuaje?
Huyo mtu akiwa na silaha hawezi kaingia.
Kwa nini? Akiwa ameweka kwenye kiti kama la kwangu hivi hivi, anataka kuingia hivi, unaweza kumtambuaje?
Kama ana silaha hawezi kaingia, anaingia na combat tu. Ana combat anaingia. Siwezi nikamtambua.
Hawezi kumtambua.
Mpaka tufanye na nini saki.
Okay.
Tuko kwenye ushirikiano mzuri kabisa.
Kati Okay.
ya Burundi na Tanzania.
Mnafanyaje?
Yaani kama ulinzi na usalama tunasaidiana. Yaani kwa kama futi kitoka hapa ikienda kule tunasaidiana. Kwa kila jambo lolote lile. Serikali ingetusaidia.
Okay.
Kuangalia mazingira yalivyo kuanzia mjini na hadi mitaani, jinsi watu wanavyoishi kuanzia raia na kuendelea.
Serikali ifanye nini? Iweke nini?
Iweke mikakati.
Sasa
iweke usalama wa mtu kuanzia ngazi ya chini na kuendelea hadi juu.
Tatizo hilo kwa kweli ni pale ambapo hamna ulinzi, ambapo kama kweli ulinzi sawa upo, lakini unakuta ni uko mbali sana na maeneo ambapo watu ambao wanaishi. Mimi kiujumla nilikuwa naomba kama serikali inaweza kutusaidia angalau watafute angalau hata ule ulinzi mdogo mdogo ambao una silaha ile nzito ambapo tunaweza tukawa kijijini wanalindwa, ili yale matatizo madogo madogo yakawa labda yanaenda mbali tu. Kweli kipindi kile mwingiliano wa Warundi au Wanyarwanda kipindi cha mipaka ulikuwa ni mdogo sana, maana wenyewe walikuwa wanatambua kwamba huyu mtu labda ameingia kwa njia kama hii au ameingia kwa njia kama hii. Lakini sasa hivi baada ya nani ya kutoa hao nani wanajeshi, kwa kweli sasa hivi yani hali ni ngumu kweli, yani wanaingia wanapopenda, maana hamna upingamizi wote ule. Wale wanaweza kuhusika, maana wanaweza kuishi na wenyeji ambao ni Watanzania, maana hawana nani, hawana mipaka wala hakuna mtu wa kuwazuia. Kwa hiyo wanaingia wanapopenda, hata kama ni nani, hata kama ni usiku wa saa 8 saa 7 wanaingia tu na kutoka, maana hawana nani upingamizi wote wa kutoka wala wa kuingia.
Labda kwa mfano kama mtu anaingia na silaha kutoka ukuja huku, mnaweza mkajuaje?
Silaha unaweza kumuona kwa sababu anakuwa akikaa hapa anakuwa na wasiwasi, yani ukimsogelea tu anakuwa na wasiwasi.
Kwa yule ambaye hatakuwa na wasiwasi,
ambaye
ana wasiwasi,
unamuona hana wasiwasi, sawa unasema kwamba huyu hana shida.
Wiki mbili baada ya mwandishi wa barua hii kutoka katika kijiji cha Murubanga wilayani Ngara, Jeshi la polisi mkoani Kagera kupitia kwa kamanda wa polisi mkoani humo George Mayunga inaeleza kukamata bunduki ya kivita iliyofutwa namba kutoka katika kijiji hicho cha Mrubanga wilayani Ngara.
Baada ya kuzikagua hizi magazini walikuta risasi 18 ambazo zinatumiwa na hii silaha, naiomba hiyo silaha zinatumiwa na hii silaha, na kama nilivyosema hii ni silaha ya kivita inaitwa G3, ni moja ya silaha kali kabisa. SM hapa ni cha mtoto. Hii ni silaha ya kivita kama unavyoiona. Magazi zake ni hizi hapa. Watu wale waliwaona watokea nchi jirani, wanavuka mpaka, wakatoa taarifa kwa askari wa doria na hatimaye kukamatwa kwa silaha hii. Juhudi za kuwatafuta watu kushirikiana na wenzetu upande wa pili zinaendelea.
Aidha, sheria ya silaha za kiraia ya mwaka 1991 inabainisha matumizi halali ya silaha katika sura ya 223 kanuni ya 12 kifungu cha 4, ikibainisha kwamba malengo ni kujilinda binafsi, kulinda mazao, mashindano ya kulenga shabaha na kuwinda wanyama. Ingawa uchunguzi wetu umebaini kwamba baadhi ya wale wanaomiliki silaha kisheria wamekuwa wakizitumia kinyume na malengo ya kuzimiliki, ikiwemo kuua na kujeruhi wenzao bila sababu za msingi. Wale wanaojihusisha na ujambazi wamekuwa wakizitumia silaha hizo kuua watu na kupora mali. Pia silaha hizo zimekuwa zikitumika kwa wizi wa mifugo na ujangili, kama wanavyofafanua baadhi ya wahanga wa matokeo ya matumizi ya silaha, akiwemo Bwana Mahmud ambaye mwaka 2010 alipigwa risasi na majambazi akiwa nyumbani kwake. Hadi sasa amekuwa mlemavu wa kudumu kutokana na majeraha aliyoyapata.
7 Julai tarehe 26 nilipigwa wakati nikiwa niko dukani kwangu kwenye biashara. Nimefunga biashara yangu, natoka, mama nilikuwa naye alishapanda kwenye gari. Nataka niende kufungua mlango wa gari, namkuta jamaa amekuja kainua shati juu, bastola ndani yake, katoa na kupiga risasi bila kusema chochote wala kuomba kitu. Unaona? Sasa ile risasi ya kwanza imenipita mimi kichwani. Unaona? Sasa ya pili yeye alipokwenda kufanya ikafyatuka na yenyewe ikanipita tu, haikunigusa. Sasa mimi nilishtuka ile kwa huyu bwana atanipiga tena risasi, nikajaribu kukimbia na huyu nikamwambia toka kwenye gari ukimbie. Nimefika kwenye tairi ya mbele karibu na gari, kanipiga ile risasi ya tatu, ndio imenipata hapa mgongoni. Imeingia hapa, imetokea kwa nyuma hapa mgongoni, imegusa uti wa mgongo, ndio imesababisha ni paralyze, nikaanguka kule kule. Risasi tatu, mbili imekwepeka, ya tatu ndio nimeipata kwa bahati mbaya. Na alikuwa anataka kunipiga ya nne, lakini imeshindikana kwa sababu yeye alikuwa anataka funguo ya gari, wakati hasemi, anakuwa anasema tu anazungusha nipe hii, na ile funguo ilijibana kwenye kidole.
Ilikuwa ni mwaka gani?
Sasa kila na hapa nilishaumia.
Kwamba
Kila nikitaka kutoa nikasema ya Ali, ile funguo ikatoka, nikampa funguo. Yeye intention yake ilikuwa nikanyage na ile tairi ya mbele, na mbele yangu ilikuwa lori moja ilikuwa imesimama. Sasa mimi nikasema ile ya Ali, nikashika ile chesi nikaingia, sijui niliingia vipi chini ya ile lori, wao wakapitiliza na gari walipeleka nayo.
Kwa hiyo gari walikwenda nalo. Ilikuwa ni jioni jioni.
Ilikuwa saa 11:30 jioni. Ilikuwa Morogoro, kwenye hospitali ya Morogoro. Nikapelekwa Dar es Salaam kwenye Aga Khan Hospital. Nimewekwa kule miezi, nimewekwa siku tatu kwenye ICU, na baada ya hapo nimepelekwa na ndugu zangu Birmingham, London. Ndio kwenye hospitali ndio nimetreat, wamefanya kule. Lakini nilipokuja kutoka kule, hii miguu nini yote ilikuwa haifanyi kazi, ila nilishapona, lakini kutembea na
Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 4 mnamo saa 3 za usiku, nikitoka kibandani nilikuwa naelekea nyumbani. Baada ya kukaribia nyumbani nikashtukia ghafla nimeona mgomba umelala njiani. Sasa baada ya kuona mgomba umelala njiani nikafikiri kwamba ule mgomba umejiangusha. Sikujua kwamba kumbe ni mtego alionitega. Kichwani mpaka na majeraha sasa hivi bado ninayo.
Ambayo nani yamesababisha nani hata nguvu kazi yangu nani nilizokuwa nazifanya zikaanza kupungua. Kwa hiyo sasa hivi baada ya hapo kuvamiwa, nilijikongoja kufika nyumbani, ndo nyumbani wakaanza kupiga yowe kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Bahati nzuri sasa hivi simu zinatusaidia sana, wakapiga simu. Kuna rafiki yangu anaitwa Mzee Palanjo wa Mgoma, ghafla akakimbiza gari, gari ilivyofika hapo ndo wakanikimbiza hospitali ya Murugwanza kwa ajili ya kupata matibabu, lakini Mungu akasaidia kwa kweli, na madaktari wanisaidia sana kwa juhudi zao wanazoziweza, nikapata afueni. Baada ya kurudi nyumbani, bado sasa hivi sasa ninaendelea na maumivu sana, mkono umeshaathirika, siwezi nikafanya kazi ngumu sana. Hivyo nilikuwa naomba labda serikali kwa kweli wajaribu kutuangalia sisi ambao tumeshapata matatizo kama haya, angalau tupatie hata misaada ya angalau ya bei nafuu nafuu, isiwe nani ambayo haina riba kubwa sana, kwa sababu kama sasa hivi mimi nilikuwa nafanya kazi ya bustani. Sasa kazi ya bustani sasa hivi nani siwezi nikafanya kwa sababu mkono walishakata mishipa. Angalau nikipatiwa hata mkopo wa bei nafuu ambao hauna riba kubwa sana, ili kusudi niweze kuendeleza familia yangu. Usalama kwa kweli sio nzuri sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea nilishahama kwanza kwenye kitongoji nilichokuwa naishi, nikahamia Mgoma kwa sababu humu kijijini usalama sio mzuri sana. Ingekuwa ni bora zaidi serikali wangeboresha sana doria sana za nani za usiku na kutuongezea hata nani vituo vya polisi wa nani vikawa viko karibu karibu, kwa sababu kama sasa hivi tunatumia kituo cha Mvyagira na Mgoma ambavyo hata mtu ambaye kijijini akivamiwa na majambazi usiku inakuwa ni vigumu sana polisi kufika kwa muda mwafaka.
Sasa pale Mgoma kuna mazingira gani ya kiusalama tofauti na huko?
Pale Mgoma Tanzania kinachotupiga support kubwa sana kwa sababu kuna kituo cha polisi. Kwa hiyo kile kituo cha polisi ndio tunakuwa na angalau na afueni, kwa sababu tunajua kwamba majambazi pale hata wakija hata kwa nani wakiwa na bunduki, kwa sababu na pale Mgoma bunduki zipo, tunaweza tupata msaada zaidi, ndio maana tunakimbilia karibu na kituo cha polisi. Mazingira huko kwa kweli, kama tukio limetukia, mfano kama sasa hivi, kama kutoka hapa mimi napoishi nani na sehemu nani kituo cha polisi kilipo ni kama kilomita 1.25, lakini inaweza kuchukua hata kama masaa mawili matatu. Kwa hiyo hata wakati wakifika wanakuta majambazi wameshaenda zamani, kwa hiyo nani inakuwa ni vigumu nani hata.
Kwa kweli usalama haupo, kwa sababu ungekuwa haupo huo jamaa wa Patisi waliokuambia amekatwa, mimi nikiwa hapo nani Chorongo. Wengi wamehama tu nikiwa hapo Chorongo. Serikali ambaye iweze kunisaidia na mke wangu ili wa familia yangu wengine wasome, basi wapate na kitu cha kula wale cha kuwatosha.
Kwa kweli amani haipo. Sasa tunaingiliwa na watu ambao hatuwajui, na mpaka ninavyoongea nimeshaongea na OCD, nimempa taarifa na OCS, na nitegemea hata leo kufuatilia wewe hiyo hatua ya huyo mtu imefikia wapi. Kwa hiyo ombi kwa serikali, tuendelee tushirikiane kwa pamoja na wanajamii ili kuboresha amani, na tukizingatia sasa hivi Rwanda na Tanzania na Burundi katika hali ya kisasa ya maisha sio nzuri. Ningeomba tu msaada wa serikali, tushirikiane katika kuboresha ulinzi na usalama, ndio amani ya wananchi.
Aha. Labda pengine hiki kijiji chenu kiko labda pengine umbali gani mpaka kwenye mipaka ya nchi jirani?
Si mbali sana, labda ni kilomita 3 kutoka hapa kwenda Burundi na kilomita labda 15 kutoka hapa kwenda Rwanda.
Aha. Labda pengine kuna uhusiano wowote wa huu uhalifu ambao umekuwa ukiendelea upande wa huku kwetu na ushirikiano ambao umekuwa ukitolewa na wananchi wa huku kushirikiana na uhalifu wanaotoka nje ya nchi?
Ushirikiano hatuwezi kujua vizuri kwa sababu Warundi wanafanya biashara sana huku. Wale wengi wanakuja kama wakulima na wako humu mpaka sasa, na hatuwazuii kuingia. Sasa ni watafutaji hewa walishatuzuia, wala sio wahamiaji haramu. Kwa hiyo wanavyojenga urafiki na pale labda amekuja kulima kwa mfano kwangu, siwezi nikajua ni tumejenga urafiki wa aina ipi. Labda ningeiomba serikali kama nilivyofanya tuzuie wahamiaji haramu, tukawazuia kabisa, tukaweka beria kwenye mipaka, hao watu wasio wanaingia. Pale anapoingia labda azuiliwe asiingie, kwa sababu anapokuja yule anayeenda kufanya kazi naye ndiye mteja wake. Kwa hiyo siwezi kujua ameongea nini mpaka mkakubaliana kuishi kwake.
Walivamiwa na majambazi usiku wa saa 7, wakauawa, na watu ambao ni watuhumiwa wamepelekwa Kongara kufungwa, wakarudi, na bado tunaishi nao, tunakula nao, hakuna chochote walichowafanya.
Ni tishio kwa usalama wa mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Kwa nchi zetu za majirani zimekuwa na vita vya mara kwa mara. Uganda kulikuwa kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe wakati wa Idi Amini. Na wakati wa vita vya Kagera, wakati wa na Nduli, kumekuwa kuna silaha ambazo watu walikuwa wanazitumia, mabomu na hizi ndogo ndogo hizi. Lakini Rwanda kumekuwa kuna vita vya mara kwa mara, na mara nyingi watu wanakimbia na silaha, wanaingia nazo porini. Burundi hivyo hivyo wamekuwa wanapigana, na wengine wanaingia porini, wengine wako mjini, wanarudi porini, wa porini wanaingia mjini. Kuna nyingi Tanzania imekuwa kama wale ambao wanashindwa, wanakuwa wakimbizi. Sasa wakimbizi wale wanakuja na hizi silaha ndogo ndogo hizi, sababu wengine walikuwa ni wanajeshi, maana wanapambana vikundi vyenye watu wenye silaha. Kwa hiyo wakifika huku, zile silaha ndio hizo unazikuta zinaingia katika mikono ambayo sio sahihi. Wanauza silaha zile, zinauzwa tena kwa bei ya kutupa. SMG AK447 jamaa anauza kwa hela kidogo, mradi aweze kusurvive. Kwa hiyo tena wengine wanabadilisha tu kwa mazao, gunia moja la maharage una tayari AK47. Kwa hiyo silaha zile sio tu kwamba zinatuathiri mkoa wa Kagera, lakini zimekwenda all over the country. Small arms proliferation ni tatizo ni kubwa, na ndio utaona watu Dar es Salaam zinapigwa, Mbeya, wapi zinapigwa. Unasema silaha zimetoka wapi? Za kivita. Hazijaibiwa kwenye amari zetu, lakini zinatoka wapi? Kumbe ni hao ndugu zetu waliokuwa wana matatizo katika nchi zao. Sasa sisi tunakuwa in that way, kwa sababu silaha zinaingia nchini kwetu kupitia mipaka yetu iliyo porous. Mipaka yetu mingi hailindwi kwa sababu ni mapori. Kwa mkoa wa Kagera ni kilomita 600 ambazo hazina ulinzi. Mtu unaweza ukapita tu kwa sababu mipaka ile ni porous na ni mapori. Hiyo ndio kitu ambacho kinasababisha mojawapo vita uliosema, lakini na hawa ambao wanakimbizwa kutoka nchini mwao kwa usalama wao, wanakimbia wakiwa na silaha, wanakuja kutuuzia na kadhalika. Na ndio hizo wanazotuteka nazo sasa hivi. Ukienda Biharamulo mtu unakutana na LMG. LMG ni silaha kubwa sana. Ni ile yenye ambao jamaa anavaa minyororo, ni ya jeshi. Wanatupiga nazo SMG, AK47, pistol. Wanatumia zile kututeka mara kwa mara, kuwaua wananchi na kadhalika. Mpaka wetu na Burundi, mpaka wetu na Rwanda ni mpaka ambao mara nyingi hauko wazi. Kuna mapori makubwa. Hii ecosystem inayotokea Kongo inakuja mpaka Biharamulo, inafanya eneo lile liwe ni msitu sana. Kwa hiyo wakati mwingine si rahisi hata kuona kama kuna maadui ambayo wanaweza kupenyeza kuingia katika nchi yetu. Na mara nyingi wametumia hiyo njia kuingia mpaka Biharamulo na kupiga na kurudi. Wanatumia lile pori kama namna ya kujificha. Kwa hiyo hilo lipo, na kitu ambacho tunaomba ni kwamba wenzetu katika nchi hizi ambazo tunapaka nazo ziwe na amani, na hatutakuwa na matatizo. Tunaishi vizuri kwa amani, na niseme tu tuna ushirikiano mzuri sana na Burundi na Rwanda. Tuna vikao vya ujirani mwema, kusaidiana. Kama kuna jambo limetokea tunawaambia kule na wenyewe wanaweka. Tumewakamata wengi kwa njia hiyo. Basi niseme tunaendelea kulinda mpaka wetu na kwa kutumia wananchi. Wananchi pia wanaweza kuwa wanatupa taarifa. Tumepata taarifa nyingi, wanaona kitu ambacho si kawaida, simu zetu zilikuwa hewani, kuna viongozi wa serikali katika maeneo yale wana taarifa na tunaenda tunashughulikia. La polisi inafanya kazi ile, RSO, watu wa CID, nikwambia hata watu wa usalama.
Serikali kupitia Vyombo vyake ilifanya jitihada za kuondoa tatizo kwa kufanya operesheni kadhaa sambamba na baadhi ya wanaojihusisha na silaha kukamatwa. Lakini swali ni je, unajua ni wangapi hufikishwa mahakamani na kutiwa hatiani? Je, unajua kwamba baadhi ya wamiliki wa makampuni binafsi ya ulinzi huruhusu walinzi wao kutumia silaha bila kuwa na mafunzo yoyote? Ungana nami wiki ijayo kujibu ya maswali haya na mengine mengi yaliyobainika katika kufuatilia ukubwa wa silaha na madhara yake katika mkoa wa Kagera. Ya wapiga picha na wahariri wa kipindi hiki. Wasalahamu, mimi ni Mathias Byabato wa Barua kutoka kanda ya Ziwa.